Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hii ni inamwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mme wake Shakibu wakiwa chumbani kwao. Zari the Boss Lady kwenye moja ya video hii inamwonyesha akiwa kitandani, na alichokifanya Zari the Boss Lady kimeibua maswali mengi sana. Ukitazama video hii hapo ambayo nimekupostia hapo, ambayo unaendelea kuitazama mpaka mwisho, utagundua kwamba kuna jambo fulani hivi Zari the Boss Lady ameweza kulifanya. Sasa baada ya kulifanya jambo hilo, mashabiki mbalimbali wamekuja katia maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba angalia mpaka mwisho, akaweka emoji za kucheka. Hivi ujue shoga yangu umri wake na mambo anayoyafanya haviendani kabisa. Zari the Boss Lady anachokifanya hapa na umri wake, ukilinganisha na umri wake, haviwezi kuendana kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akifanya bosi wako Wema no swali, lakini akifanya Zari the Boss Lady unasema umri hauendani. Hivi ni haki hii? Unaambiwa akifanya Wema Sepetu unaambiwa umri akifanya Wema Sepetu ni sawa, lakini akifanya Zari the Boss Lady unaambiwa umri umeenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba koma kwa taratibu malaya wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe kuna sheria ya umri. Kumbe kuna sheria ya umri na matendo. Na hamsemi? Haya, tupeni kitabu hicho tusome hizo sheria tugundue umri gani hauruhusiwi kufanya mambo haya na umri upi unaruhusiwa kufanya mambo haya. Acheni makasiriko ya kishamba nyie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umri kwako dia, wenzio wana enjoy na wapendwa wao. Wenzio wana enjoy na wapendwa wao. Content mnaposti bure bila kupata kitu chochote. Mnaingiza pesa nyie wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayo ni makasiriko tu. Hayo ni makasiriko tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa raha zake mwacheni enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bibi wa kisasa huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba pesa sio mawe, kila mtu anaweza kuwa nayo. Kinachowatesa ni pesa za Zari the Boss Lady na maisha ambayo anayaishi. Mbona Manara hamwambii, mmekalia kutwa kumchamba Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema mwacheni enjoy maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani na enjoy kweli kweli, hata kama ningelikuwa ni mimi ninge enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayo mbona kina Kajala hamzungumzi, lakini kwa Zari the Boss Lady mnamtolea macho na makasiriko yenu. Lakini hasira za kuachwa na Mondi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unamfuatilia wa nini wakati unajua umri wake umeenda? Hebu mwacheni enjoy na mpenzi wake, hata kama umri umeenda, maisha je yapo. Kama unatafuta pesa kumbuka kuna kuishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamjua Mrs. Kardashian na wewe au unaongea tu kwa sababu ni Bongo Life. Maisha ya Bongo yamewachanganya sana. Umri ni namba tu shangazi wewe. Umri ni namba tu shangazi wewe. Hebu acha mtu enjoy. Unaambiwa maoni ya mashabiki haya yamekuwa yakikinzana sana, yamekuwa yakikinzana kinoma noma. Lakini wa mashabiki mbalimbali wanadai ya kwamba hebu mwacheni Zari the Boss Lady enjoy na maisha yake. Hebu tumwache Zarina enjoy na maisha yake, enjoy na mpenzi wake. Tusimwekee vikwazo mara umri, mara mambo anayoyafanya na umri wake sio sahihi. Ni jambo tu la kawaida. Kama una pesa zako, umeseti mambo yako, umri wowote unaweza kufanya jambo lolote. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.